Hi guys, I hope mpo good na mnaendelea vizuri. Kuna hii changamoto ya akina mama wengi wanashindwa kuwa wawazi, wanakuwa wasiri sana hasa juu ya dalili ya saratani ya shingo ya kizazi. Kama tunavyofahamu kwamba dalili kubwa ya saratani ya shingo ya kizazi ni kupata hedhi ya muda mrefu. Inaweza ikadumu kwa muda wa wiki 2, mwezi, miezi kadhaa na kuendelea. Kwa hiyo akina mama wengi wamekuwa wanashindwa kuwa open kwa sababu anaona hichi kitu ni kitu gani, anaona ni kitu kigeni kwake, kwa sababu ukizingatia kwamba yeye anaona hajawahi kutumia njia yoyote ya uzazi wa mpango, hajapata miscarriage wala hakuna sababu nyingine yoyote anayoifahamu ya kusababisha jambo hilo kutokea. Hivyo anakuwa na wasiwasi na anashindwa kupata watu ambao anawaamini anaweza kuwashirikisha, au anaogopa hata kumshirikisha daktari. Anaweza kaenda mpaka hospitali, akafika kwa daktari, akamweleza shida nyingine kabisa, asielezee kwamba anapata hedhi yenye mabonge au anapata hedhi ya muda mrefu ambayo sio ya kawaida. Anashindwa kuwa open kwa sababu ana wasiwasi, hii itakuwa imetokana na nini au nimerogwa? Jamani, ukianza kuona dalili hizi au ukianza kuona unapata hedhi ya muda mrefu ambayo sio ya kawaida na ukizingatia hakuna jambo lolote ambalo umelifanya, tafadhali usije ukadhani umerogwa. Hakikisha unaenda hospitali mapema, mwambie daktari mapema, kwa maana unavyozidi kuficha unazidi kusababisha saratani yako isambae sehemu nyingi za mwili, isambae kwenye mwili wako na kusababisha kwamba matibabu yake yatakuwa sio thabiti na utatumia gharama nyingi katika matibabu. Saratani ikisambaa sana inaweza kusababisha matatizo mengi.